Tesa mabanka, mwana Maria tesa mabanka, abakikolo mtizunekela. Na Maria tesa mabanka, kikolo mtizunekela, umkaya tezuka makululu. Mwana Maria tesa ma idambona. Na Maria tesa mabanka, na Maria tesa mabanka, umkaya mtizuneke, umkaya tezuka makululu. Mwana Maria tesa mabanka. Mwana Maria tesa mabanka, umkaya mtizuneke.
Vipi mjukuu wangu?
Salama babu.
Tayari?
Namalizia malizia.
Hebu kaimbe yako ka wimbo bana.
Hii kumbe babu umekasikia?
Nimekasogea kule. Nimekasikia.
Ambapo umekasikia ka wimbo kangu.
Nilishakufundisha hujakasahau. Hako ndio kakupondea dawa.
Wewe.
Hii dawa ni kiboko.
Na wewe umekapenda?
Mimi nakapenda mno.
Kanaimba hivi. Mwana Maria tesa mabanka, Mwana Maria tesa mabanka, abakikolo mtizunekela.
Hebu karudie.
Mwana Maria tesa mabanka,
abakikolo
mtizunekela, umkaya tezuka makulula. Ehe, hivyo hivyo babu.
Haya sawa.
Si nimemaliza babu au bado?
Ah, ponda ponda.
Punde.
Ponda ponda.
Naona kama tayari.
Ponda ponda. Sasa mjukuu wangu, hii ni dawa.
Hii dawa.
Ikishakamilika hii, hakuna wa kutuchezea.
Hii tu.
Hakuna wa kutuchezea. We ngoja tuimalize. Ukibishana na mtu kidogo anaenda.
Anaenda mazima kabisa.
Hii ina uwezo huo. Ponda ponda ponda. Tukaimbe.
Mwana Maria tesa mabanga, abakikolo mtizunekela, umkaya
tezuka makululu. Inatosha, inatosha, inatosha.
Si babu wewe.
Yaani hii dawa,
Wewe babu unatisha.
Hii dawa sio ya mchezo.
Wewe sio ya mchezo.
Hii sio ya mchezo kabisa.
Babu tayari nikaianika. Si ni ya kuanika.
Kaianika, unaiponda vizuri. Na kitu ambalo nitakwambia. Hakuna kuchezewa.
Sawa.
Hii hakuna kuchezewa.
Sawa babu.
Hakuna kuchezewa.
Ngoja nikaianike sasa.
Ianike vizuri. Halafu si unajua pale kwenye pori langu pale, nataka nikaangalie. Si waga wanachunga chunga pale.
Wao wanachungia mo wale wanani wa ng'ombe wale.
Si ndio? Kwa ajili hii dawa tukishaimaliza, wachunga ng'ombe nao huwa ni wabishi. Sisi akibisha kidogo tunafanya, hatutaki kuzoeleka mwaka huu.
Kweli.
Si unanielewa?
Tunamkomesha.
Tunakomesha.
Ah, kweli kabisa babu.
Kaianike vizuri, nataka niende pale nikaangalie mazingira.
Ukaangalia mazingira ya kule.
Nikishaona basi tutaona cha kufanya ni kipi. Nasiwaga wanachunga chunga pale.
Kweli kweli, aweza kuwa wanachungia na wewe unajifanya maisha yakataza.
Lakini kwa hii dawa hii, mjukuu wangu, kaa imara. Hata siku nikifa mimi nitakuachia kila kitu.
Sawa babu. Sawa kabisa. Wewe babu nenda. Mimi ngoja nikaianike hii dawa.
Haya baba. Kaianike. Kwa hivyo mjukuu wangu.
Haya babu.
Haya. Nowe osada kaleno mvula bapehi. Osada kaleno mvula bapehi.
Hili ndio eneo langu, sitaki lichezewe, sitaki kuona ng'ombe humu, na siku nikikamata mtu hapa atanitambua kwamba mimi ni nani. Watu wana mazoea kweli kweli. Mimi sitaki kuzoeleka mwaka huu, atanijua. Wewe mke wangu.
Nakusikia mume wangu.
Hivi huyu mchungaji haujampigia tu, haujampikia mpaka sasa hivi?
Huyu amekula zamani tu.
Sasa mbona hajafungulia ng'ombe?
Amesema hivi apate kwanza maji ya kuoga ili aoge akachunge vizuri.
Na wewe umemkubalia tu. Ng'ombe na kuoga wapi na wapi? Inatakiwa akachunge kwanza, ataoga jioni.
Kwa sababu alisema ana siku 2 hajaoga.
Hii ni dharau kweli. Ngoja nikamwangalie. Yaani mpaka saa hizi ng'ombe hazijafunguliwa.
Dada samahani. Naulizia kwa mzee Joseph. Unapajua? Joseph Daudi. Unampata?
Kumbe.
Eh.
Ni chini kabisa kule.
Bado mbali sana kufika.
Yaani mbali sana.
Mbali.
Eh.
Na wewe dada unaelekea wapi?
Mimi nafuata maji.
Unaweza kunipeleka?
Siwezi.
Kwa nini sasa?
Kwanza unanichelewesha.
Basi haina shida, tuachane na hayo. Sasa dada, sikiliza. Ila mimi nimeshakuelewa.
Umeshanielewa? Umeshanielewa kivipi?
Kadiri ulivyo tu wewe. Yaani unajua mpaka umenivutia. Yaani wewe jiulize tu kitendo cha kusimama mimi hapa.
Eti nimeshakuelewa, nimeshakuelewa. Umeshanielewa mimi? Kweli na mume wangu.
Umeolewa dada?
Eh.
Sema basi ukweli.
Mimi nakwambia na mume wangu.
Wote ni wapenzi wa Mungu. Dada, nakuomba niambie tu wapi.
Mimi na wewe tunaendana.
Sio kwa mtu hatakiwi kujibiwa hivyo dada. Ila mimi kama mimi nakuomba dada, sawa.
Haiwezekani hata siku moja.
Mimi na wewe tukiwa pamoja, aise, naamini maisha yetu yataenda sawa.
Nakwambia haiwezekani hata siku moja. Na tena haitotokea.
Dada, nakuomba lakini. Sawa.
Bangi na Kuvuta. Naelekea kwenye hilo pori la mzee aliyelikataza, naenda kuchunga ng'ombe zangu leo. Akija nakubali yote anayoniambia, lakini sitoi ng'ombe wangu ili wakusudi washibe humo kwenye pori hilo. Bangi wewe nisikilize, nakuamini sana wewe Bangi. Ndio maana nakupendaga sana Bangi wewe. Kusudi mzee huyo akija, hata maneno yake siyasikii kabisa. Kuna hata cha nini kwamba pori langu nimelikataza nini? Hapana kabisa hapo. Mimi kwa ajili ng'ombe yangu tu washibe.
Yaani haiwezekani hata siku moja.
Mume wangu nampenda, hivi na yeye yupo mwanamke anayempenda zaidi. So nakuomba nikubalie mimi, nadhani hata maisha yako yatabadilika dada, yatabadilika isi, nakwambia yatabadilika.
Mimi huyu. Haiwezekani tu hata siku moja, na tena haitowahi tokea.
Dada, kumbuka
Taisha kuniita tu dada.
Binadamu wote ni sawa dada.
Ni sawa.
Nilikuwa nakuomba tu nikubalie dada. Mimi nitakuwa nakupa kitu chochote unachohitaji.
Unajua unanichelewesha sana. Hebu ngoja mimi niende.
Sikiliza dada.
Simama hapo, simama hapo.
What's up, tap, tap, tap. What's up, tap, tap, tap. What's up, tap, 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 tap. What's up, tap, tap, tap. What's up, tap, tap, tap. What's up, tap, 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 tap.
Nawaombeni sana. Naomba sana, naomba, naomba, naomba.
Nyosha mikono. Unauona huo mzizi? Huo ni mzizi wa ajabu, utakuongoza popote uendako na utakufanya upotee. Haya, potea.
Unavuta bangi?
Hapana baba.
Nini hicho? Nini hiki?
Hii ni mfuko tu baba.
Hiki ni nini?
Hapo ni kama mfuko tu.
Mfuko unavuka moshi. Mfuko unavuka moshi.
Hapana baba.
Nijaribu. Na sisi haya mambo tushakayapitia. Haya yatakufelisha kufanya kazi haya. Mwisho wa siku nisikupe hata mshahara. Sawa?
Hapana baba.
Inatakiwa usi unavuta bangi. Nenda ukafungulia ng'ombe. Yaani unaambiwa shika fimbo yako. Pumbavu kweli. Si. Ni bangi kabisa. Ya, ngoja nijaribu. Ingawa yaweza kuwa ina faida hii bangi.
Kwa usalama wako acha hizo kuni. Naomba usichukue hizo kuni. Kwa usalama rudisha hizo kuni. Babu,
Mjukuu wangu.
Nilikuacha kule porini. Mimi nikaelekea Maligisu. Baada ya kwenda hivi nikakutana mwanamke njiani.
Kiani?
Ila nilimpenda mimi, nikampenda sana ila.
We naye umeanza tena mambo ya kupenda.
Mimi nilikuwa sijawahi kupenda mwanamke, lakini leo ni lazima nimpende yule mwanamke.
Ikawaje?
Nikamwambia yule mwanamke, mwanamke naye akawa mkali sana.
Mkali?
Alinifokea maneno mpaka yaani yameniumiza. Yaani najiuliza, yaani nashindwa hata cha kujibu ni nini. Aliniumiza. Ila yule mwanamke yeye ni mzuri.
Wewe?
Kwa sababu hapo najiuliza. Ila maneno aliyoniambia Mazito babu.
ni mazito. Si nilikwambia mjukuu wangu, nilikwambia kwamba si unaona dawa tuliyokuwa tunaitengeneza au umeisahau?
Ile niliyokuwa naiponda ponda hapa.
Ile ndo kila kitu. Na mimi nachukia mno. Yaani wewe akutusi mwanamke na mimi babu yako nikiwepo, hilo halitawezekana tena. Ondoa shaka, tutafanya manjonjo fulani, najua wale wa design hiyo, ila uwe umempenda kweli, usije ukawa unafanya utani. Na kama umempenda mtamaliza mambo yote.
Ila babu alisema kwamba yeye ana mume wake ameolewa.
Ameolewa, lakini hilo lisikupe shida. We kama mtu umempenda, uwezo upo wa kufanya chochote. Unataka uishi naye wewe au? Uwezo huo upo, kila kitu kinawezekana. Mambo yote kwenye dawa yanawezekana. Tukiamua kufanya hiki tunafanya, tukitaka tufanye hili tunafanya. Mjukuu wangu, usiwe na hofu. Kwa kile unachohitaji kinawezekana kupitia hiyo dawa. Uwezo huo upo. We sio wa kutusiwa mjukuu wangu, na mimi babu yako nikiwa niko hai, haiwezekani. Si unanielewa? Mambo yote yanawezekana, tutafanya ambavyo najua.
Atakuwa wako huyo.
Hapo babu, sawa. Na mimi nimekubali kwa kuwa nimeshampenda, amekuwa wa kwangu, nitadili naye mpaka mwisho.
Eti. Sawa sawa, nimekuelewa. Na uzuri wako navyokupendeaga mjukuu wangu, unaniambiaga kila kitu. Wasukuma wanasema mwanano kwakaliagana kabisile, ndio maana nakupenda sana.
Ehe, hapo hapo babu, umenikumbusha.
Ehe,
Umesema mwananogu
akaliagana kabisile.
na kabisile. Ehe, na mimi nikukumbushe kitu kimoja.
Ehe. Kitu gani mjukuu wangu?
Si unaona porini kule tulipoendaga na wewe kule,
Naona.
maajabu.
Ehe, ilikuwaje?
Kuna mama mmoja nilimkuta anachenya kuni kwenye pori lako
Kwenye pori hilo hilo.
la kwako kabisa, ambapo tuliendaga na wewe kule.
Ehe, ukamwambiaje?
Ila nilichokifanya, si uliniambia ile dawa ya kufanya hivi na hivi, nilifanya.
Eh, ulifanya.
Alikimbia yaani mpaka nilicheka mwenyewe. Unajua nilicheka, akakimbia kidogo, akajibamiza kwenye mti alipotoka mbio.
Eh,
Sema huyu vipi mwanamke?
nilikwambia sisi sio wa kuchezewa, na hilo pori sitaki lichezewe.
Eh,
Mtu akiiba kuni akienda kupikia nyumbani, hakuna kuiva chakula, si unanielewa?
ndio babu,
Kila kitu tunakifanya kwenye hilo hilo pori, huo huo msitu, hatutaki tuzoelewe huko. Kuna mambo yetu mengi mno kule ya mababu zetu, hayo ni maagizo kutoka kule nyuma. Ko naamini hata we nitakuachia na wewe uta hivyo hivyo utaachia watu wengi. Kwa hiyo ehe, hakuonyesha ubishi wa aina yoyote.
hakuonyesha ubishi. Maana kipindi anataka kuchukua zile kuni, nikawa namwambiaje, usichukue hizo kuni.
Ehe,
Akawa anashangaa, anaangalia, haoni kitu chochote.
ah, umefanya
Akajifanya naye mbaya, akataka abebe kuni.
ndio.
Hapa nikajitokeza, alikimbia. Sasa ni yule mama hatarudia tena kuja kuchenya kuni mle kwenye nani, kwenye pori lako.
Atawasimulia na wengine huko, atawasimulia na wengine. Sisi ni kiboko kwenye hiki kijiji, hatutaki mtu alete ubishi wa aina yoyote. Akibisha tunafanya kweli, na bado tutafanya makubwa zaidi ya pale.
Basi imetosha. Ila yule mwanamke lazima
Hmm? Tena hilo nalo
eh?
watatuheshimu na wataogopa.
Kweli.
Ah, nimekuelewa.
Basi. Sasa babu, si unachungulia chungulia huko kwenye pori lako, maana si muda huu wanaweza kuwa wanachungulia hata hawa nani.
Hey, hey, nyakati hizi lazima niende kule nako nikaone tena. Nikaone mimi huwa naendaga kwa wema tu. Mimi sijataka nifanye makubwa zaidi, ila akileta ubishi nafanya kweli. Acha nikaangalie huko.
Sawa babu, haina shida babu.
Eh, nikaangalie huko, si mambo yanaendaje kule.
Si unawahi kurudi?
Kwani nitachelewa pale?
Basi sawa.
Mimi acha niende.
Haya.
Haya.
Hizi ng'ombe ni za nani? Nani kachungia kwenye miti yangu? Wewe kijana, hebu njoo hapa. Marahaba, hujambo? Ehe, nani karuhusu uchungie kwenye miti yangu, kwenye pori langu? Nani?
Kwani wewe baba ulikuwa unasemaje?
Mimi unaniuliza nilikuwa nasemaje?
Sasa si ungekuja tu kwa utaratibu, wewe unakuja kwa ukali kabisa kama kuna ugomvi fulani hivi.
Utaratibu kwenye miti yangu, kwenye pori langu.
Sasa
Kijana, hunifahamu vizuri.
Sasa wewe ulikuwa unasemaje mzee? Useme shida yako.
Mimi unataka ujue ninachotaka kusema?
Sema shida yako.
Hivi kijana, unavuta bange au?
Hata bangi sivuti. Sema tu shida yako mzee.
Mimi si kama baba yako au mjukuu wangu kabisa.
Hapana.
Unapataje ujasiri wa kunijibu hivyo mimi?
Hapana, ulinizalia wapi? Hata ng'ombe sitoi humu, zinabaki kula humu humu tu. Sitoi ng'ombe zangu.
Umetumwa?
Hapana. Ng'ombe zangu lazima zile zishibe na sitoi humu.
Vijana wa siku hizi, unapata ujasiri wa kunijibu mimi hivyo? Na kuonea huruma sana. Na kuonea huruma kijana.
Fanya unavyotaka sasa mzee. Sasa tutaongea tutachoka tu bure. Fanya unavyotaka.
Najua hunifahamu. Nitafanya kweli.
Fanya.
Nitakuonyesha.
Hata mimi niko tayari.
Nitakuonyesha mimi ndo mzee Mayunga Msukuma.
Fanya.
Kwa hiki lazima utajibu kwa maneno haya, nitafanya kweli.
Na ng'ombe sitoi, fanya.
Yaani unanijibu hivyo mimi mjukuu wangu kwenye pori langu? Kijana,
Kwanza unanipotezea muda. Hebu niache mimi nielekee kwenye ng'ombe zangu bwana.
Ni kijana mdogo, si anapata wapi ujeuri kama huu? Au kaagizwa na baba yake au mama yake? Kidogo wale watu nilikuwa na waheshimu sana, lakini kwa hiki watanielewa mimi ni nani sasa. Ngoja niende kwa wazazi wake. Mimi ananijibu anavyojisikia. Kijana mjukuu wangu kabisa, atanitambua mimi ni nani.
Wazee wengine bwana, nyumbani nimevurugwa, wameninyanyasa bangi yangu na huku tena nimevurugwa. I say, sijui nitafanyaje tu yani. Hata afanye anavyotaka na mimi niko tayari kabisa. I say, siku ya leo mbaya kabisa.
Hodi.
Karibu.
Asante.
Vipi, mbona umekasirika hivi usoni?
Sijakasirika.
Kuna nini?
Hiki hapa kiti kwanza hapa kaa. Labda una jambo la muhimu naweza kaniambia.
Kama ulivyosema, nimekuja kama nimekasirika unavyoona, na nimekasirika kweli.
Kwa nini ukasirike?
Hivi huyo kijana wako unamruhusu kwenda kuchungia kwenye pori langu?
Mimi huyu?
Si ni wewe, ng'ombe zile si za kwako?
Hivi mimi sina akili mpaka nimruhusu aende akachunge huko?
Inawezekana.
Mimi nina maeneo makubwa ya kuchungia.
Na kwa nini akaenda kuchungia mle? Alafu namuuliza ananijibu jeuri. Kwa nini mnafundisha hivyo?
Hapana, labda wewe tu umechanganyikiwa, atakuwa ni mwingine, sio wa kwangu.
Mimi Nichanganyikiwe?
Wa kwangu hayuko hivyo.
Mimi nichanganyikiwe?
Yaweza kuwa ni hivyo.
Haya majibu ndo kama yule kijana alivyokuwa ananijibu mimi.
Amekujibu hivi hivi hivi.
Hivi hizi ng'ombe mnakunywa maziwa, mnashiba, mnatuona sisi hatufai, si ndio?
Sio kwamba hamfai. Tatizo lenu nyinyi ambao mnafuga mapori waga mnachanganyikiwa, yaani amechungiamo mtu mwingine afu kesi unaileta kwangu ili iweje? Au unazitamani ng'ombe zangu? Sema kama una shida nikulipe, labda umekosa hela ya matumizi.
Kijana wako Mimi nikoswe hela? Kijana wako namfahamu, namfahamu.
Kivipi? Mnamfahamu kivipi? Kama una shida na hela sema mzee nikulipe tu. Na hata kama isingekuwa na shida hata ya kusingizia kwamba sijui amelisha, ungekuja tu kaniambia.
Kwa mimi Kwa hapa nimefuata hela kwako,
Labda umefuata hicho hicho, sasa umeijia nini hapa?
Manake sina hela.
Huna
Mimi nina uwezo.
Uwezo gani?
Nina uwezo wangu, nina uwezo wangu, mimi sichezewi.
Uwezo gani? Umechezewa sasa hivi, umechezewa, wamekuchezea sasa, lakini sio wa kwangu.
Nimeona kumbe wewe ndio unampa jeuri yule kijana, ndio maana amenijibu anavyojisikia.
Sio jeuri.
Hana hata chembe ya adabu hamna, kanajibu kanavyotaka, si kanavuta bangi. Kwa nini mnafanya hivyo? Eneo la kwangu, nafikiri mnanipa majibu machafu. Mimi nimekuja kwamba niende kwa mzee, kwa baba yake, na wewe hivyo hivyo. Mimi kufika hapa nikoswe hela? Sina hela. Mimi sihitaji hela, sihitaji chochote.
Wewe mzee, kweli siku hizi maisha yamekupiga.
Mimi naondoka,
Kweli maisha yamekupiga.
lakini kwa hiki tusilaumiane, tusilaumiane kwa hiki.
Ah, naona siku hizi yamekushinda maisha huko.
Hey,
Yaani
huo si umekataa, sio wa kwako,
sio wa kwangu, wa kwangu ana heshima na kwangu kuna maeneo makubwa ya kuchungia, hawezi kuchungia kwenye pori lako.
sio wa kwako yule kijana. Mimi sina mengi ya kusema na wewe, kitakachowakuta mtajua wenyewe. Mimi naondoka.
Na wewe utajua hivyo hivyo, na wewe utajua.
Mimi
Ah, wazee wengine bwana, yaani anakuja kuja tu hapa, ameshindwa kula ugali na mlenda huko, anatuletea kesi hapa, sijui kesi gani hizi. Mtoa kwenye confidence kabisa, yaani amenitoa kwenye morali niliyokuwa nayo, amenitoa kwenye mudi kabisa. Ah, kwa nafikiria maswala ya pesa, naletewa kesi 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 nini? Na kama amelisha sasa utamfanyaje? Si angesema tu nikamlipa. Eti hataki hela. Kama hutaki hela utaleta kesi ya nini hapa? Ah, sumbua bana. Sasa niende ndani, baadaye hawa tutashughulika nao.
yaani wananijibu wanavyotaka wao. Kumbe huyo kijana anadharau watu, ukiwaheshimu wanakudharau. Na mimi acha nifanye mambo yangu, niwabadilikie, watajua mimi ni nani. Anakuja kuchungia, alafu anajibu jeuri.
Sasa hivi ya nielekea nyumbani. Yule babu aliyenifukuza humu kwenye pori hili, labda amemfanyia kitu kibaya kweli. Tunaanza.
Tena.
Kuachia ng'ombe niende nyumbani kanywe dawa kwanza. Naona kichwa hiki kinazidi kweli.
What's up? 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 What's up?
Nimewaita
What's up?
leo. Leo ni siku nzuri, tumeitana hapa, tumekutana hapa kwenye kilinge chetu. Sasa nina swali moja. Ndugu yangu, na siku nyingi sana hujatoa kafara.
Mkuu, hilo jambo limeisha. Kuna kazi nimeifanya.
Unavyoniona nimemaliza majukumu yote. Kijijini kwangu kuna kijana ambaye nimefanya kila kitu. Nimejaribu kuongea naye akaleta ujeuri, nikatekeleza majukumu mkuu kama
Ujeuri gani?
Alikuwa anachungia kwenye pori langu, akanijibu mambo ya ovyo, nikafanya.
Ndio.
Muda si mrefu tutakuwa naye usiku wa leo. Nadhani hiyo ndio itakuwa sadaka.
Sawa sawa. Nilitoa sharti moja kwa sababu ulikuwa bado hujaleta nyama. Muda umepita, siku nilizokupa nyingi zimepita. Nilitaka nije nimchukue mjukuu wako.
Hapana, jukumu lote nimelimaliza. Haina haja mkuu ya kufanya hivyo. Msamehe mjukuu wangu.
Wakuru. Wakuru. Naona nani yani? Hapa ndio mahali ameahidi nyama, kafara tatoa. Hujafurahi? Unaomba nyama, fanya upasavyo utupatie nyama.
Usijali mkuu, hilo linawezekana. Kila kitu kiko sawa.
Siku gani? Siku gani? Siku gani?
Kuanzia leo usiku.
Sikia mkuu. Ikikosanika nyama au tunamla mwenyewe moja kwa moja.
Tunakula wewe au mjukuu wako?
Msifanye hivyo.
Utachagua moja.
Naomba mniamini.
Kukuamini tumekuamini sana. Siku nyingi zimepita, lakini hujaleta nyama.
Nalifahamu.
Ikikosekana leo tunakuchukua.
Nalifahamu mkuu, usifanye hivyo.
Hilo limemalizika. Tukutane siku ya usiku.